Mwandishi wa diwani ya Wasakatonge Mr. Hatibu Mohamed aliwahi kutuletea shairi la Wasodhambi, na dhamira kuu ya mwandishi ilikuwa kuelezea unafiki unavyojipambanua kwenye mioyo yetu wanadamu. Siku chache nyuma kabla ya leo, wananchi walimtambulisha Chama. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakisikika wakisema bora aondoke tu, kwanza amezeeka. Binafsi niliamini wanamaanisha, kumbe walikuwa wakiishi kwenye ulimwengu wa Mohamed Khatibu ndani ya Wasodhambi. CLATOUS CHOTA CHAMA Mwamba Lusaka, The Magician, mzaliwa wa Mansa, Zambia, he was born to play football, na wachezaji kama yeye hawazaliwi kila siku. Ni tunu inayopatikana mara chache sana kwenye hii dunia ya mpira burudani. Wanasema ndoto ya kweli ni ile inayokunyima usingizi. Basi ndoto ya wanayanga kumpata Chama hatimaye leo imetimia, baada ya majaribio ya muda mrefu kumpata Chama the Brain. Karibu sana Jangwani kwenye jeshi la kijani na njano, fundi wa kabumbu. Wapo wanaosema Chama kaenda Yanga wakati ambao wamezeeka. Mimi nawakumbusha Chama ni sayansi ya mpira wa Tanzania. Chama ni jamii ya mua, anazeeka na utamu wake. Wapo wanaosema Simba walipita mafundi wengi kama Emmanuel Okwi na Simba ilibaki bora tu. Mimi nawakumbusha Chama ni mmoja tu kwenye soka letu, hafananishwi na mtu yeyote. Wapo waliokwenda mbali na kusema hata Barcelona aliwahi kupita Messi na akaondoka, ila mimi nawakumbusha mpaka leo Barcelona wanahangaika kumpata mbadala wa Messi. Katikati ya kikosi cha mabingwa wa nchi kilichojaa mafundi wengi wa soka, leo anaongezeka kilanja mkuu wa mafundi wa kabumbu. Waungwana msimu ujao zitafika 10 kweli. Nafikiri msanii mzuri ni yule anayetambua muda sahihi wa kushuka jukwani. Well done is better than well said. Kila la heri kwenye maisha mapya, Mwamba Lusaka, The Magician.